La Benjamin Mkapa na tupo na wadada warembo kabisa, wako wengi. Kameramani wangu nionyeshe huko, hao wote wamekuja kushuhudia mechi ya mnyama Simba dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo inapigwa majira ya saa 3 kamili kwa saa za hapa Tanzania. Naenda kuongea na mrembo hapa, tuambie amejisikiaje kuja hapa Benjamin Mkapa. Ase, mambo vipi?
Salama.
Umependeza.
Asante.
Umejipanga?
Ndio tumejipanga, tunafunga magoli mengi mengi.
Tuangalie kamera basi. Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Esther Israel.
Esther, safari hii imetoka wapi?
Kinyerezi.
Ah, kumbe hapo tu. Umekuwa ukisubiri kwa muda gani hii mechi ya leo?
Oh, toka itangazwe. Toka itangazwe.
Kauli hapa kabisa.
Aha.
Kabisa yani.
Ndio.
Ukasema haki ya Mungu mpaka niende uwanjani.
Lazima.
Ukasemaje?
Lazima nifike.
Na umefika leo. Vipi, mnatoboa?
Tunatoboa, lazima kutoboa.
Wewe ni shabiki wa Simba au umekuja tu kwa sababu mechi ya leo?
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ushawahi kuja kabla ya leo?
Mara nyingi toka niko mdogo mpaka leo.
Mechi gani ambazo unakumbuka umewahi kuja?
Mara ya mwisho tulikuja ya nani? Ya mwisho kabisa ilikuwa sijui dhidi ya nani, nishasahau kwa kweli.
Simba alishinda, alifunga?
Alishinda.
Goli ngapi?
Mwisho.
Nyingi chache?
Nyingi lakini na hiyo sikuja.
Na Jwaneng Galaxy. Vipi sasa? Ligi kuu au ya kimataifa?
Ya kimataifa ilikuwa Oroya nahisi.
Ah, msimu uliopita.
Oroya.
Kwa msimu huu mnyama hujamcheki yani.
Tulikuwa tunaangalia kwenye TV.
Kwa leo ukasema lazima nije.
Yeah.
Mbona kama umekuja siku mbaya hivi eh?
Ah, leo sio siku mbaya. Siku tunashinda kabisa.
Kila nikichungulia hivi naona umekuja siku mbaya.
Sio kweli, sio kweli.
Wewe tangu msimu uanze umechagua mechi ya leo.
Yeah.
Bwana, hebu tusubiri bwana, hebu tusubiri. Mbona wenzako wanakuacha?
Inabidi tuwahi kwa sababu nafasi ya kwenda kukaa watu watajaa.
Watu watajaa. Huko nje vipi huko?
Kuna watu wengi tu.
Bwana unanipiga.
Eh?
Unanipiga.
Watu wapo wengi tu.
Mama, heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Mimi si jambo, habari ya majukumu?
Salama.
Vipi leo? Naona umejipanga kweli kweli.
Tumejipanga kweli kweli na tutatoboa. Al Ahly tutawapiga kama ngoma.
Mtawapiga kama ngoma.
Kama ngoma. Amini usiamini.
Kwa kikosi kile kile.
Kile kile unachokijua wewe.
Akina Onana.
Ndio hao hao.
Akina Che Malone.
Acha kabisa.
Wanasema wao hawawezi kutolewa hapa kwenye robo, lazima wafike nusu.
Nusu tunafika, amini usiamini. Tunawapiga hapa na tukienda kwa tunawapiga. Ala.
Mnawapiga nje ndani. Bwana, neno lako bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Mbona muoga muoga?
Niko fiti, niko fiti.
Bwana unaanza kutoroga, vipi tena?
Niko vizuri, niko vizuri.
Au umeangalia vibaya?
Niko fiti. Mimi niko vizuri.
Mnyama anatoboa?
Mnyama anatoboa.
Bwana tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Frank, umetoka wapi?
Mimi natokea mitaa Goba.
Ah, unatoka Goba hapo. Ah, karibu tu. Vipi leo sasa mnyama?
Sisi leo wewe sasa tunajiamini. Tumekuja tukiwa na matumaini tutashinda.
Ah, leo mnaenda kumpiga mtu.
Tunashinda.
Ngapi leo?
Tunashinda.
Ngapi?
3.
Ah, bwana.
Mbona unashtuka?
Ah, mimi bwana siamini.
Ili ufuzu sio ushinde tu. Unatakiwa uweke nani angalau utengeneze issue ambayo itakusaidia baadaye uweze kuvuka. Kufunga sio shida, unaweza kumfunga goli moja ukaenda kwa akakufunga. Umeelewa? Kwa lazima tutengeneze magoli.
Sasa mimi ninachojiuliza, uwezo huo upo? Kikosi kipo?
Kwa nini wewe una wasiwasi? Wewe kwa nini una wasiwasi?
Bwana, mimi naliona lidude likubwa.
Simba wewe ni ndogo. Simba kubwa.
Ah bwana.
Simba ni kubwa.
Kwa hiyo uwezo huo mnao.
Wewe subiri uone.
Kwa hiyo msimu huu nusu tunaiona.
Muda utaongea. Muda utaongea.
Kuna wakati muda unasimama.
Muda utaongea. Hausimami leo.
Kwa leo lazima mtu aliye akalie chuma.
Alie. Lazima alie.
Kwa hiyo umeniambia kwenye walao ngapi?
3.
Nani na nani unaota wanafunga?
Sasa wewe subiri 3. Wote wachezaji wa Simba, wewe subiri. Usiniambie atafunga nani ila 3.
Subiri 3. Ndio ni ya leo.
Kabisa.
Bwana, kila la heri.
Haina nani.
Benjamin Mkapa kwa watu wakiwa wanaendelea kupata selfie kuelekea kwenye mchezo wao baadaye. Dadangu akiwa anaangalia vizuri kabisa akiwa anaelekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia kwa mbali wanaonekana mashabiki hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanaelekea uwanjani sasa kwa ajili ya mechi ya mnyama dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 3 kamili za jioni. Bwana, mambo vipi? Mbona unaogopa bwana? Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wanaingia Kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wao wa baadaye dhidi ya mnyama Simba. Warembo wako hapa wakiwa wanaendelea kusubiri muda kidogo wa kuingia uwanjani kwenye dimba la Mkapa wa kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Dada, uko poa? Uko poa?
Niko poa.
Mbona unatoroka hujiamini? Brother, wapo support kidogo bwana, kama wanaogopa ogopa hivi. Bwana, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa bwana.
Leo mnatoboa?
Leo tunatoboa.
Mechi ngumu, mechi dume.
Hamna mechi ngumu hapa. Hao tunawajua sisi.
Hamna wajua bwana wapi?
Lazima. Kwani tunaweza kucheza nao leo babu?
Mmewahi kuwatoa?
Hatujawahi kuwatoa, lakini sasa leo safari hii ndio siku ya kuwatoa sasa.
Ile siku
ndio hii.
Bwana.
Hii siku ndio hii sasa.
Alikuja na mapipa ujue.
Hata yani ataacha mapipa yake hapa hapa nakwambia. Aondoke na mapipa tena.
Si uliona lakini?
Niliona.
Mpaka viazi.
Mpaka chips nadhani watakapiga wenyewe. Lakini wataondoka hapa watakula viazi.
Yaani amekuja akiwa anamaanisha leo anataka kumtoa mtu, yani lazima ashinde.
Mviringo. Ni kweli kaja anamaanisha, lakini na sisi tumemaanisha vile vile. Hatutaingia kinyonge.
Njoo, njoo, njoo.
Sita, sita, tena sita.
Sita mpiga Al Ahly. Kwa Simba ipi?
Simba hii unayoiona. Hii sita sasa utakuja na mambo sita sita.
Simba ipi ya kumpiga Al Ahly?
Hii unayoiona.
Hii.
Hii Simba hii.
Hebu nitaje kwanza wachezaji watatu watatu.
Wataje sasa?
Dada, wa kwanza
Yupi Chama. Inonga.
Nani?
Hii jamani, kwani lazima wataje wote jamani?
Si mmoja tunasema watatu. Hii kama suna watatu.
Labda nimtaje nani, Ayubu basi.
Dada, nitaje wachezaji wawili basi unaowafahamu.
Jamani, mimi sijui.
Sasa wewe si mnyama, wewe shabiki wa mnyama. Unaogopa nini bwana? Sasa nitajie wawili, wawili tu. Wewe nitajie wawili tu.
Saido.
Mwingine kama unajua vizuri kabisa.
Bana,
Mwingine
nimewasahau.
Bwana, huyu shabiki wa mnyama anasema mashabiki wachezaji wake amewasahau hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa jioni ya leo kati ya mnyama Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za jioni. Kama ambavyo unaona atmosphere ni hivi ambavyo unaiona, watu mdogo mdogo wakiwa wanaendelea kuingia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa tayari kabisa kwenda kushuhudia mchezo huo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu kweli kweli, mchezo ambao kila mmoja anahitaji kuona mnyama Simba akipata matokeo, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwenye historia timu mbili kutoka Tanzania zinafuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga akiwa anacheza robo finali dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini mnyama Simba yeye yuko pale akiwa anacheza na kikosi cha Al Ahly. Na mashabiki kama hivi mdogo mdogo wanaendelea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa tayari kwa kushuhudia mchezo huo. Na hapa nje taratibu vitu kidogo kidogo, vitu vya mnyama mnyama vinauzwa hapa na mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Watu wanazidi kumiminika, watu wanazidi kuongezeka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo kati ya Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Muda unazidi kusogea na masaa yanazidi kumiminika. Watu wanazidi kumiminika kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za jioni, saa 3 kamili za usiku hapa hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wadada wamependeza kabisa wakiwa nao wanaelekea uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mnyama akifanya yake. Dada, mambo vipi? Bwana, wamegoma kuzungumza kabisa bwana. Wanaogopa maiki. Wana kama ambavyo wanashuhudia raia wakiwa wanaendelea kuingia hapa uwanjani, wakiwa wanaendelea kuongezeka kweli kweli kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Naam, na hivi ndivyo ambavyo unaona watu wanaendelea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo.